Tunakutana na moja kati ya director na producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uigizaji nchini, yani Lamata. Leo kwenye Refresh amewajibu walimwengu wanaomdisi kuwa eti anachukua wahusika wanaotrendi tu kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Yani wananchi wanasema eti yes ni zake kwenye tamthilia zake, anaangalia majina trending na sio kipaji halisi kama zamani kwenye Kaole ambapo ulikuwa unaona watu wakiingia kwenye uigizaji wanakuwa wamepewa mafunzo maalum. Walimwengu hamuishi maneno.
Kwanza mimi sina mtu ambaye eti yuko trending nikamweka kwenye kazi yangu. Ukimwona mtu yote kwenye kazi yangu ya jua kali, maana yake ana uwezo wa kufanya na nina maana na shida naye jinsi na nina yani nina sio nisemaje, nina nia kufanya naye kazi. Sio kwa sababu ya trending. Hapana. Sijawahi kufanya kazi na mtu yote ambaye yuko trending eti mimi ndo nikamchukua nimweke kwenye jua kali, hapana. Kila anayefanya naye kazi kwenye jua kali unajua alikuwa anastahili kufanya kazi.
Okay, ukitazama tamthilia ya Jua Kali ni tamthilia ambayo imechukua mastaa wengi sana tofauti tofauti kwenye muziki na kwenye maigizo pia. Kuna ugumu gani kuweza kuwahandle hawa watu hawa kuwahi location, mambo, usumbufu unaokutana nao?
Of course kazi ni kubwa, yani kwa aina mwanzo ndio ilikuwa ngumu, lakini sasa hizi mbona hapa umekuja umekuta watu wote wameshafika na ndio time ya kufanya kazi. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ngumu, watu kila mtu anakuja na tabia yake na jinsi anavyojisikia yeye, lakini mimi niliwatengeneza, nikawapa upendo pamoja. Kwa hiyo ukifika muda wa set watoto wako set. Yani ni kazi imekuwa, kwa hiyo ni kazi yao kabisa kama watu wengine ambao wanafanya kazi.
Okay. Kwa kipindi cha nyuma kuna watu ambao ulishai kutamani kufanya nao kazi, kuapproach, lakini kama vile wakakuvimbia kwa sababu pengine hawakuwa wanaamini kwa kitu ambacho wewe unacho, na sasa hivi unaona kabisa kwamba hawawezi kukufikia ni kutokana na level ambayo umefika.
Yeah, hiyo inatokea kwa kila mtu. Mtu yote si mpaka kuamini. Sio kwamba anakuwa amekuvimbia, lakini anakuwa unavyoenda kumapproach kufanya naye kazi anakuambia bwana LAMATA kwa kiwango ulichokuwa nacho, mimi naona bado. Hao watu wapo, lakini mwisho wa siku mpaka ukifanya kazi wakiprove ni nzuri unakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa tu ni challenge ambayo niliipenda kwa sababu mtu ambaye alikataa kufanya kazi na wewe before sasa hivi anakutumia message tena ndefu anakuambia tufanye kazi. Kwamba ilikuwa ni challenge tu. Kwa hiyo mimi nimeweza kuivuka na nimefanikiwa. Kwa hiyo kwangu naona ni sawa.
Lakini pia tunajua kwamba kwa sasa hivi Lamata pamoja na Kajala zimekuwa zinaiva sana, wamekuwa mashosti wenyewe, eti wanaitana BFF. So hapa Lamata anatupa ubui huo hapo, ushosti wao ulianza lini na ilikuwaje?
Yeah, sisi ni watu wa karibu. Ni Mungu, tunajua Mungu anakuletea mtu. Unakuwa labda uko mpweke na nini, lakini Mungu anakuletea mtu. Mimi na Kajala tulikutana. Sio hata nisemeje, yani tulikutana tu na tukabondi. Basi kutoka pale sasa hivi tuna miaka karibia 10 na. Kwa hiyo ilitokea tukabondi, tukawa marafiki na tuliaminiana. Unajua kumwamini mwenzio na tulikubali. Unajua mkishakuwa marafiki lazima kuna mmoja anakuwa juu, mwingine anakuwa katikati, mwingine anakuwa chini. Kwa hiyo tulijibalance, tulivyojibalance kwa hiyo tumeweza kuishi.
Kwenye changamoto ambazo amekuwa akipitia especially za kimahusiano, kama dada, ni nini ambacho ulipata nafasi ya kumwambia pengine labda kumshauri ili akae sawa? Tunajua amepitia kwenye changamoto hapa mbili tatu.
Hiyo no comment, siwezi kuelezea, ni mambo binafsi ya kwake. Kwa hiyo siwezi kuelezea hapa. Kama rafiki yake